Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Spotika Online TV. Karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa mbalimbali za burudani, michezo, lakini pia taarifa za siasa, bila kusahau taarifa za kijamii. Na habari kubwa ni kuhusiana ama habari kubwa wakati huu ni kuhusiana na masuala ya kimichezo, ambapo huko hatimaye timu 26 zimefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa yaliyo chini ya shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, kwa msimu huu wa 2024 2025, ambapo kati ya timu hizo timu 16 ni timu kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na timu zilizosalia ni timu kutoka katika kombe la shirikisho barani Afrika, yani timu 10 ambazo zimesalia. Na habari kubwa ni kuhusiana na upangaji wa draw ya nani anakwenda kukutana na nani katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Niko hapa kukutajia timu ambazo zina nafasi kubwa ya kukutana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya makundi, lakini pia kikosi cha Simba SC. Young Africans kama wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa ndio wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia mara baada ya kuondoshwa kwa Azam FC ambao waliondoshwa na APR katika hatua zile za awali. Wao wenyewe ni miongoni mwa timu zile 16 ambazo zimefanikiwa kufuzu katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nitakutajia kwa haraka haraka timu zote ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo timu ya kwanza ambayo imefanikiwa kufuzu na ni bingwa mtetezi ni Al Ahly kutokea kule nchini Misri, timu ambayo imewaondosha Gor Mahia. Lakini pia timu ya pili ambayo imefanikiwa kufuzu ni Esperance de Tunis kutokea nchini Tunisia. Lakini pia Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Timu ya nne ambayo imefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni TP Englebert Mazembe, lakini timu ya tano ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, lakini pia Raja Club Athletic ambao wanatokea nchini Morocco, Young Africans kutokea Tanzania, Pyramid FC kutokea nchini Misri. Hizo ni timu 8 tayari ambazo nimekutajia ambazo zimefuzu hatua ya makundi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia zipo Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani, Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, Sagrada Esperanca ya Tunisia, lakini pia AS FAR Rabat kutokea kule nchini Morocco. Lakini timu ya MC Alger kutokea kule nchini Algeria, pia Joliba, lakini AS Maniema Union kutokea DR Congo na Stade Abidjan kutokea nchini Ivory Coast. Ndizo timu 16 kutoka katika nchi mbalimbali barani Afrika ambazo zimefanikiwa kutinga hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo umefanikiwa kunifuatilia kwa uzuri kabisa, unaweza ukaona hapo takribani timu mbili kutokea nchini Misri zimefanikiwa kutinga hatua hiyo, lakini pia Afrika Kaskazini ikiwa ni miongoni mwa kanda ambazo zimetoa timu nyingi zaidi. Sasa nitakutajia timu ambazo zina nafasi kubwa kabisa ya kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwa upande wa Simba SC. Sasa kabla ya kutajia timu ambazo zinakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika hii hatua ya makundi, nikwambie tu katika timu ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunafahamu wote kwamba jana Jumapili Simba SC walishuka uwanjani kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakikaribisha Al Ahli Tripoli kutokea kule nchini Libya, ambapo na wenyewe wakakata tiketi ya kufuzu hatua ya makundi kwa aggregate ya magoli 3-1, wakifanikiwa kuibuka na ushindi huo hapa nyumbani. Young Africans wao wenyewe walifuzu kwa tofauti ya mabao 10 Kwa 0 dhidi ya kikosi cha klabu ya CBE kutokea Ethiopia. Sasa timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ni kama ifuatavyo. Wapo Zamalek kutokea nchini Egypt, wako RS Berkane kutokea kule nchini Morocco, lakini wapo Simba SC kutokea Tanzania na USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Lakini zipo pia timu za ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, Stade Malien kutokea Mali, Al Masry kutokea nchini Egypt, CS Sfaxien kutokea kule nchini Tunisia, lakini zipo Enyimba FC kutokea Nigeria pamoja na ASC Jaraaf kutokea nchini Senegal. Hizo ni timu 10 ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kama unanifuatilia vizuri utafahamu kwamba katika listi hiyo timu za kombe la shirikisho zilizofuzu ama zilizopata nafasi hiyo ni timu 10. Sasa wapi timu nyingine ambazo zinakwenda kuweka nguvu hapo ama timu nyingine ambazo zitawekwa hapo? Sio timu 10, ni timu 16 pia. Tafadhali usinikuote vibaya. Sasa timu nyingine ambazo bado hazijawa ambazo zimekwisha kufuzu hatua ya makundi katika kombe la shirikisho ni CD Luanda Lunda, Sal, lakini Constantine, Orapa United, Bravos do Maquis, Stellenbosch, lakini pia Black Bulls. Hizo ni timu ambazo pia zimefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa je, nani anakwenda kukutana na nani katika hatua hiyo ya makundi? Tutaanza na upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo pot kwa kawaida zinakuwa poti 4 kwa ajili ya uchaguzi wa timu ambazo zinakwenda kukutana katika hatua hiyo ya makundi, kwa maana ya kuform kundi moja. Sasa pot hizi zinawekwa kulinganisha na namba ya points ambazo timu imefanikiwa kuzikusanya katika mashindano ya kimataifa na katika successive season. Sasa kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, pot namba 1 inatarajiwa kuwa na timu za Al Ahly kutokea nchini Misri, lakini pia inatarajiwa kuwa na timu ya Esperance du Tunis kutokea kule nchini Tunisia, lakini Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, Afrika Kusini, na TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo. Hizo ndizo timu zenye ujazo mkubwa kabisa ambazo zinaenda kutengeneza pot ya kwanza ambayo imekamilisha timu zenye points kubwa zaidi katika mashindano hayo ya kimataifa, hususani katika misimu kadhaa kuendana na points ambazo imejikusanyia. Poti namba 2 inatarajiwa kuwa na CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria, lakini pia wanatarajiwa kuwa na Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco, lakini pia wanatarajiwa pia kuwa na timu ya Young Africans kutokea Tanzania na Pyramid FC kutokea nchini Misri. Pot namba 3 ama namba 3 katika mkusanyiko wa timu zile 16 ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, lakini timu ya pili ambayo itakuwa katika pot namba 3 hiyo ama chungu namba 3 ni Orlando Pirates kutokea nchini Afrika ya Kusini, Sagrada Esperanca, lakini pia AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco. Pot namba 4 ama poti ya mwisho kabisa itakuwa ni ya MC Alger, lakini pia Joliba Manyema Union Stade de Abidjan. Hiyo ndiyo poti namba 4 kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa namna gani wanakwenda kukutana? Kwa kawaida timu ambazo ziko katika chungu kimoja hazitakutana katika kundi moja. Kwa hivyo kwa mfumo huu Al Ahly, Esperance, Mamelodi Sundowns na TP Mazembe haziwezi kukutana katika hatua ya makundi, bali Al Ahly atachukua mpinzani mmojawapo kati ya Raja CR Belouizdad, Raja Club Athletic, Young Africans na Pyramid mpaka katika poti ya mwisho. Sasa Zipi timu ambazo Young Africans inaweza ikakutana nazo katika mashindano haya? Timu ambazo Young Africans inaweza kukutana nazo katika hatua ya makundi ya mashindano haya ni kama ifuatavyo: Al Ahly kutokea nchini Misri, Esperance de Tunis kutokea nchini Tunisia, Mamelodi Sundowns. Ikumbukwe Young Africans msimu uliopita walikutana na Mamelodi katika hatua ile ya makundi ya mtoano kwa maana ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kukawa na namna ambavyo Young Africans walitolewa ilikuwa ni katika namna ambayo wengi walitazama katika namna ya tofauti, drama kubwa, goli la Aziz Ki na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Young Africans wanaweza kukutana na TP Mazembe kwa sababu hizo ni timu ambazo ziko katika pot 1, pot ambayo miongoni mwao kati ya hao wanne Young Africans anaweza kukutana nao. Lakini pia Young Africans anaweza kukutana na timu yoyote kati ya hizi nne ambazo ziko katika pot 3: Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, Orlando Pirates Afrika ya Kusini, Sagrada Esperanca, lakini pia AS FAR Rabat kutokea Morocco. Lakini pia Young Africans anaweza kukutana na mmoja kati ya hawa kutoka katika pot number 4 ama pot number 4, MC Alger, lakini Joliba, Maniema Union pamoja na Stade Abidjan. Hizo ndizo timu nne ambazo Young Africans wanaweza wakakutana nazo kutoka katika poti hiyo nambari 4. Young Africans hawezi kukutana na timu za aina gani? Young Africans hawezi kukutana na CR Belouizdad, hawezi kukutana na Raja Club Athletic, lakini pia hawezi kukutana na Pyramid katika hatua hiyo ya makundi kwa sababu wote watakuwa katika poti moja. Sasa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba SC wao wana nafasi ya kukutana na timu zifuatazo: ASEC Mimosas, Stade Malien, Al Masry, CS Sfaxien, Enyimba, AS Jaraaf, Lunda, Constantine, Orapa United, Bravos, Stellenbosch na Black Bulls. Hizo ni miongoni mwa timu ambazo Simba SC anaweza akakutana nazo katika hatua hiyo ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni zipi timu ambazo Simba SC haiwezi kukutana nazo katika hatua hiyo ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Timu ambazo Simba haiwezi kukutana nazo ni zile timu ambazo zipo kundi ama poti nayo moja, yani poti moja na Simba SC, kwa maana ya poti yenye ujazo mkubwa zaidi katika kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Na hizi ni pamoja na Zamalek kutokea nchini Misri, RS Berkane kutokea nchini Morocco, lakini USM Alger. Hawa ni mabingwa hawa wa kombe la shirikisho katika msimu wa juzi. Ni miongoni mwa timu ambazo haiwezi ikakutana nazo Simba katika hatua hiyo ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba CAF wamekwisha ku verify timu zote hizo ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua hiyo ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa lini draw hiyo inakwenda kufanyika na lini tutashuhudia rasmi wapinzani hawa wa Simba SC lakini pia Young Africans katika mashindano hayo ya kimataifa? Draw ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika inatarajiwa kufanyika Oktoba 7 ya mwaka 2024, ambapo hapa kila mwenye ngoma ataeleka na yake. Yaani kila mwenye timu yake atakwenda kufahamu ni mpinzani wa aina gani wanakwenda kukutana naye katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wewe shabiki wa Simba SC, ni timu gani ambayo unatamani sana kukutana nayo katika hatua hii ya makundi, ama ni timu zipi tatu ambazo unataka kukutana nazo katika hatua ya makundi? Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini, tuandikie jumbe yako nasi tutapata nafasi ya kuipitia na kuiwasilisha. Lakini ni timu gani pia ambayo hautamani katu katu kukutana nayo kupitia comments hapo chini, tuandikie ujumbe wako na tutapata nafasi ya kuzipitia comments hizo moja mara baada ya nyingine. Na Kama ambavyo nimekujuza, draw hiyo ni Oktoba 7 mwaka 2024. Hapa kila timu itakwenda kumjua nani ni mpinzani wake kwa msimu huu, lakini katika ujumla wake hivi ndivyo wapinzani hao wa Simba na Young Africans wanatarajiwa kuwa katika kuelekea msimu ama hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kama bado hujasema familia hii, basi unapitwa na vingi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.